Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, tunakuomba sasa kwa heshima na taazima tusikie neno lako katika furaha yako ya siku ya leo kwa ajili ya jubilei ya miaka 50 ya upadre wa Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Karibu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, makofi tafadhali.
Mheshimiwa Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Tanzania, Mheshimiwa Adelardus Kilangi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Mama Anne Makinda, Spika mstaafu wa Tanzania, Mheshimiwa Jenerali Venance Mabeyo, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama na mke wako, Mheshimiwa Mzee Paul Kimiti, Mheshimiwa Jaji Jacqueline de Mello, Jaji wa Mahakama Kuu, Mheshimiwa Jaji Biswalo Mganga, Jaji wa Mahakama Kuu, Mheshimiwa Jaji mstaafu Thomas Mihayo, Mheshimiwa Profesa Costa Mahalu, Mheshimiwa Jaji mstaafu Thomas Mihayo, Mheshimiwa DC Ngwilabuzu Ludigija, Mkuu wa Wilaya Ilala, Wahashamu maaskofu wakuu, wahashamu maaskofu, waheshimiwa mapadre, watawa na waheshimiwa wote mlioshiriki siku ya leo. Napenda kuchukua fursa hii kwanza kabisa kuwashukuru ninyi kwa kujitokeza kwenu kwa wingi kushirikiana nasi tunapoungana na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo katika kuadhimisha tukio hili la kumshukuru Mungu. Kwa kweli siku ya leo tunazo sababu mbalimbali za kumshukuru Mungu. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kumjalia Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo zawadi ya uhai, imani ya Kikristo, wito wa upadre na fursa ya kuhudumu kwa nafasi mbalimbali katika kanisa. Kwa namna ya pekee, kanisa la Dar es Salaam na kwingineko, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya kutimiza miaka 50 katika wito na maisha ya upadre. Kama mlivyosikia katika historia yake fupi, akiwa kijana wa miaka 27, Polycarp Kardinali Pengo alipewa daraja la upadre mnamo tarehe 20 mwezi Juni mwaka 1971, yaani siku kama ya leo. Kwa maneno mengine, leo imetimia miaka 50 kamili ya ufuasi wake na utumishi wake katika daraja la upadre. Hiyo ni safari ndefu, ngumu na bila shaka iliyokuwa na changamoto zake. Kwa vyovyote, katika safari hiyo alisindikizwa na pia kusaidiwa na neema ya Mungu, muumba wake na tegemeo lake. Katika kipindi hicho cha miaka 50 tunaweza kubainisha awamu kadhaa za utume na uwajibikaji katika kanisa. Kwanza kabisa, kama mlivyosikia, akiwa padre mpya, Padre Pengo alihudumu kama katibu wa askofu, kazi aliyoifanya kwa uaminifu mkubwa na kujituma kwa kiwango cha hali ya juu.
Pili, alitumwa masomoni Roma ili kumwandaa kwa ajili ya kufundisha katika seminari kuu. Alitumwa kusoma katika chuo kikuu cha Alfonsianum Roma, ambapo alifuzu na kutunukiwa shahada ya udaktari katika teolojia ya maadili mnamo mwaka wa 1976. Aliporudi kutoka Roma, alitumwa kufundisha katika seminari kuu ya Kipalapala. Nafurahi kusema kwamba nilikuwa mmoja wa wanafunzi wa kwanza wa kwake alipoanza kufundisha pale Kipalapala, na namshukuru kwa mafunzo na malezi aliyotupa. Baadaye aliteuliwa kuwa gombera wa kwanza wa seminari yetu kuu ya Segerea. Jukumu hilo lilikuwa gumu na nzito, kwani lilihusu mwanzo mpya kabisa. Na kama wasemavyo Wajerumani, alle Anfang ist schwer, yaani kila mwanzo ni mgumu. Tunapompongeza ni pamoja na kumshukuru Mungu kwa neema aliyomjalia ya kukabili na kuzishinda changamoto alizopaswa kuzishughulikia. Mwisho wa mwaka 1983, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alimteua Padre Pengo kuwa askofu wa jimbo la Nachingwea na aliwekwa wakfu huko Roma tarehe 6 Januari mwaka 1984. Jimbo la Nachingwea lilipofutwa, aliteuliwa kuwa askofu wa kwanza wa jimbo jipya la Tunduru Masasi. Wale ambao mmeshawahi kufanya kazi kama maaskofu waanzilishi wa majimbo, mnajua ilivyo vigumu. Lakini niseme pia kwamba mazingira ya Tunduru Masasi yalikuwa pengine ni magumu kuliko mazingira ambayo tumeyakuta katika majimbo mengine. Basi tunamshukuru Mungu ambaye alimwezesha Padre wakati ule Polycarp Pengo kuhudumu kama askofu wa kwanza wa jimbo la Tunduru Masasi, na akaliwekea msingi mzuri na imara. Aliwekwa wakfu kuwa askofu, alisimikwa huko Tunduru Masasi na kuanza kazi kama askofu wa jimbo hilo. Mwaka 1990, kama tulivyokwisha kudokezwa, aliteuliwa kuwa askofu mkuu mwandamizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Alichukua rasmi jukumu la kuliongoza jimbo kuu la Dar es Salaam mwaka 1992. Na wakati alipolipokea jimbo kuu la Dar es Salaam, jimbo lilikuwa na takriban parokia 20 tu. Mwaka 1998 alipewa hadhi ya kuwa kardinali. Kwa niaba ya wanajimbo wa jimbo kuu la Dar es Salaam, tunamshukuru na kumpongeza sana Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo kwa kazi nzuri aliyoifanya, kwani mpaka alipostaafu mwaka 2019 ameliacha jimbo likiwa na parokia 118. Zaidi ya hayo, ameacha jimbo likiwa na asasi mbalimbali zinazotoa huduma za jamii hasa katika nyanja za elimu na afya. Baba Mwadhama, tunakupongeza kwa kazi nzuri na kukushukuru kwa uwajibikaji wako. Sasa unapoadhimisha jubilei ya miaka 50 au jubilei ya dhahabu ya daraja la upadre, tunakuombea afya njema, amani na furaha katika maisha. Kwa sasa utume wako mkubwa ni kutusaidia hasa kwa sala na majitoleo yako. Binafsi na kushukuru kwa kuendelea kunisaidia katika shughuli za kichungaji pale unapoweza. Hatimaye, kwa niaba ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na kupongeza na kukutakia kila laheri na baraka. Sasa pamoja na salamu hizi, naomba sasa niwaombe wasaidizi wangu walete zawadi ya jimbo ambayo tutamkabidhi Mwadhama. Ipo huko. Okay.
Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, anakabidhi zawadi mfano wa cheki ama hundi ya Benki ya Mkombozi kwa Baba Kardinali Polycarp Pengo. Makofi tafadhali. Naona Baba Mwadhama Polycarp anafurahia cheki ya shilingi milioni 25.